Choto tugul cho kochoboksei. Kimi kewelutik eng kwenuni kenyisiek cho aeng ko kimi ole kiu uchumi nebo emet, lakini ogere akot okwek ole makoya karibu kolit oli. So hiyo matatizo tumekuwa nayo ya kiuchumi, madeni na nini, sasa tumedhibiti uchumi wa Kenya. Dola ilikuwa imefika 167, sasa tumeidhibiti for the last one year iko 128, 129 hapo, tumeshikilia vizuri. Inflation ilikuwa imefika 9 point something percent, tumeidhibiti sasa iko 3.5 na mambo yale mengine yote. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie ya kwamba kazi ya muhimu ya kujenga msingi ambayo inahitaji mchango mkubwa wa mawazo tumeiweza. We have laid a firm foundation for the progress of Kenya after the COVID issues and the economic issues that not only affected Kenya but the rest of the world, but affected Kenya more because of the debts we had. So kazi hii ingine yote sasa tutashiriki pamoja na viongozi wenu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tunaona tofauti. Katika kilimo tumepiga hatua, katika elimu tumepiga hatua, katika mambo ya afya ndio hii tunasukumana nayo, mambo ya stima na mambo ya maji, mnajua tuko na miradi kadhaa yenye iko sehemu hii. Ile kitu mimi nataka tu niwahakikishie ni kwamba iko katika mipango yangu and I will make sure that I will complete those projects. Hiyo ni kazi yangu. Kama ni maji ya Bosto hapo, hiyo lazima ianze na mupate maji. Kama ni hii kidogo ya Sigor hapa, naendelea namna hiyo. Kama ni program ya airport tulikubaliana na nyinyi hapa, ni sawa namna hiyo. Davis amezungumza mambo ya mabarabara zote zile. Kuna barabara nyingi hapa kidogo, zile zote zilikuwa zimekwama. Sasa tumelipa in the last 2 weeks karibu shilingi bilioni 50, bilioni 60 actually, barabara zote za Kenya. So na zile zimeharibika kidogo, ziko na potholes, tutaifanyia ukarabati, tuifanye overlay ndio ikae sawa sawa. Na hiyo barabara mumeuliza kwa heshima ya huyu kiongozi ya kutoka Kapkwen pale juu ipitie hapa Olputio kwenda Siongiroi mpaka Ndanai. Hiyo barabara nimekubali, tutatangaza na tutawajengea hiyo barabara. Davis anajua tumeshakubaliana, lakini ningewaomba mkubali tuunganishe kutoka Kapkwen irudi nyuma kidogo iende Kapkoros, alafu iende Kaptebengwet, iende Boito, iende Kapkatet. Mimi nafikiri itakuwa mzuri hivyo, si ndio? Ndio iungane mpaka Kapkatet. Na vile vile ikifika hapo Kapkoros, mnajua ile barabara ya Chebole kwenda Labotet kule chini inaendelea. Davis ameweka mpango yake, lakini on the opposite side ya Chebole kuna barabara ingine inakuja hapo Makutano. Mi yekele morit eng somewhere yo. Asikonyo Kapkoros kora nyokotuiyo eng yobo Kapkoros. Ko kamwochi Davis alechi sikochop barabara noto kora ako tangasan. Ako kiamwochi kora alechi mi barabaret nekikamwochi biikab yu kinganyo ain Tenwek yo Mi barabaret nebo access nemining nebo Tenwek kosu siong'ololchine ak in Davis. Ako mi age nekikomwochi biikab Kapkatet newendi Chebilat, small road newendi Chebilat yo, ko si ochop kora notono sikochulak kotebi sawasawa. Ak anyun chun alak kole. So mameche abarkan ng'alek chechang eng yu. Ongen ole ine kipangani and it will be okay so that we can move together as a nation and carry every part of Kenya on matters development of our nation. Maneno yenu ya stima inaendelea. I keep monitoring. Tumewapatia karibu 1.8 billion ya mambo ya stima na hawa viongozi watafuatilia tuhakikisha kwamba tunasukuma stima ifike kwa manyumba ya wananchi zaidi. Kuna hiyo stadium mumetaja hapo, nitaangalia. Kuna university hapa inaendelea vizuri, lakini inahitaji some support. Tayari tulitoa pesa ya Siongiroi pale ndio ikuwe na expansion ya vile Victor, Mheshimiwa Mandasi amesema Sigor, pale Sigor. Kuna markets ambazo zinaendelea. I think 5 new markets are going on. We're going to build even a bigger market in Bomet town. And we have another 3 markets that we are advertising very soon. So that expansion of infrastructure is going on. Vile vile zile TVET zenu na KMTC pia tumeweka mpango ya kuwajengea hostels ya vijana wetu kule, ndio pia wapate kusoma na taratibu ya sawasawa. Huyu kiongozi wetu John alikuwa ni mtu wa mpango na alikuwa ni mtu anapenda maendeleo ya sehemu hii. Na ndio sababu hiyo it's befitting that we mention matters development here, because John would agree with us that this is the way we should go. Maneno mmesema ya cancer and oncology ni vile governor amesema, lakini bado lazima tujenge hospitali kubwa ya sehemu hii and we are working on it. Senator huyu Cheruiyot anajua tuko na mpango. Kang'ololi sine sokasis ole ara makakomwa akine, lakini ingen kole kiketet kit nekiyoe eng ng'alechoto bo hospitali. Ile mimi nataka niwapongeze watu wa Bomet ni kwamba maneno ya SHA, registration ya SHA, Bomet County ndio namba 2 Kenya mzima kwa registration. Ina maanisha mnaelewa. Kuna wengine wanaendelea kusema maneno maneno maneno, nyinyi hamusemi maneno, mnafanya mambo. So mi nawapongeza watu wa Bomet kwa sababu mumesikia mzee John hapa alikuwa na bill ya mamilioni kule, milioni 8 plus kule hospitali, tumemlipia. Lakini tuko na watu wengi ambao hatuwezi kuwafikia kuwalipia. Tuko na watu katika hii vijiji yote hii pia wako na bills ya hospitali, lakini haiwezekani sisi wote ama mimi ama viongozi waweze kulipia kila mtu, lakini tunaweza kuwa na mpango ya kuhakikisha ya kwamba sio wale wenye uwezo peke yao wanashughulikiwa, kila mwananchi anashughulikiwa. Na hii program ya Taifa Care, hiyo SHA, ndio itahakikisha kila mmoja wetu atafikiwa na usaidizi wa mambo ya matibabu.
Na kwa hivyo mimi nataka niwaulize wananchi wa Kenya wafuatilie yale wananchi wa Bomet wanafanya. Kujisajili. Kujisajili iko na faida mara tatu ya muhimu. Ya kwanza, inakupatia wewe mwananchi utambulike wakati unaenda dispensary, wakati unaenda health center, wakati unaenda level 3, level 4. Na ukifika pale, kama ulikuwa hospitali wiki 2, wiki 3, mwezi moja, mwezi miwili iliyopita, hauhitaji tena kubeba ile exercise book ya karatasi ile. Sasa maneno yako itakuwa tayari hospitalini. Your record, your health records will already be in the custody of the government and you can manage your treatment from there. Namba ya pili, itatusaidia kama serikali kujua na kupanga vile madawa itapatikana katika hospitali yenu, madaktari watapatikana katika hospitali yenu, na vile vile equipment ya kutibu magonjwa itapatikana. Challenge tumekuwa naye pale nyuma ni kwamba hatukukuwa na data ya health ambayo ingetusaidia katika planning mambo ya delivery ya health ya Kenya. So by registering, you are helping us to assemble the data that will help our government, national and county, to deliver on our constitutional mandate of health. That data is very important. Tumekubaliana na magavana ya kwamba KEMSA tumewaongezea pesa karibu shilingi bilioni 10. Tuhakikishe ya kwamba kila zahanati, kila hospitali iko na dawa. Na vile gavana wa Kericho amesema, sasa tumeondoa ile hospitali county inaoda dawa, inakuja inakaa kwa store ya county, inatoka kwa store ya county, inaenda kwa store ya sub county, inatoka kwa store ya sub county. By the time inafika dispensary, madawa ime expire. Sasa tumesema madawa inatoka moja kwa moja kutoka KEMSA mpaka dispensary, moja kwa moja kutoka KEMSA mpaka health center, so that we cut down on the red tape na madawa ipatikane hospitalini. Na hiyo program yote iko ndani ya mambo ya SHA. So as you register, know that you are helping yourself and you are helping us to help you on delivering matters health. Mnajua vile vile NHIF ilikuwa inafikia watu 20% ya Kenya. 80% walikuwa wanahangaika. So tumesema, and this is the commitment I made to the people of Kenya, ya kwamba tutafanya universal health. Sio wale wako na uwezo na kazi peke yao wanakuwa wagonjwa, kila mtu anakuwa mgonjwa. Kwa hivyo lazima tuwe na mpango ya serikali that covers everybody, ambayo inafikia kila mwananchi. Na ndio sababu umeanza kuona tofauti. Wale 80% ambao hawajawenda hospitali na wakalipiwa na bima yoyote, sasa wameanza kulipiwa na bima ya SHA. Sasa wewe ukijisajili saa hizi utaambiwa na program ya SHA, kama uko na uwezo ya kulipa utaambiwa kiasi yenye utalipa. Kama hauna uwezo wa kulipa, tutajua hauna uwezo wa kulipa, tutakulipia kama serikali. Lakini hiyo ni kwa level 5 na level 6. Level 1 mpaka level 4, kila mtu bora umejiregister, you don't have to pay anything. Unaenda hospitali, unatibiwa, unaenda nyumbani, hakuna maswali, hakuna malipo. That's what we want. Nasikizeni, nafuatilia. Jana kwa mfano, watu wamejisajili jana ni watu 47,000 one day wamejiandikisha. Kati ya watu hawa watu 22,000 wamefanya means testing na wamelipa kiwango yao ya malipo, kwa sababu ile mtandao imewaambia kiasi ambayo watalipa. That is what is going on in Kenya. Kwa hivyo msisikize propaganda ya watu ambao hawaelewi nini inaendelea. You are lucky nyinyi watu wa Bomet mnajua nini inaendelea na mko kwa mpango hiyo na mnafanya vile inatakikana mfanye. Mimi nataka niwaulize wale wengine wote, Kenya is moving forward with universal health coverage. Kenyans are registering in tens of thousands daily. And those who now know the benefit of SHA are actually paying their premiums because they know they will be covered and they will benefit and they will not need to sell their properties when the time comes, when they are looking for medical health care. So tushirikiane namna hiyo. Nataka nimpongeze gavana wenu huyu Bwana Barchok. Mtu akifanya kazi mzuri anaambiwa akiwa uhai. Thank you, Governor, for doing a good job. Katika hii mambo ya SHA, you have done a good job and your team in Bomet. Mombasa ndio county number 1, county number 2 ni Bomet. County number 3 nafikiri ni Nyeri, county number 4 ni Elgeyo Marakwet. County Kericho nafikiri iko number 6. Mnang'ang'ana si mbaya sana gavana tai, eh? Ai mwa ile yetab kosirto kasit nikinye ko koinam line kabisa akere maya. So tuendelee namna hiyo na tushirikiane namna hiyo na tutembee pamoja. Kwa hivyo sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimekuja hapa kuungana pamoja na nyinyi katika kazi hii.